ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. يقول الحق سبحانه: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله، فاتقوا الله يا عباد الله لعلكم ترحمون. معاشر المسلمين، نعمة كبيرة امتن الله بها علينا، ومنحة جليلة وهبها المولى لنا، إنها نعمة البصر. قال تعالى: قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislam, neema iliyo kubwa sana inayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, iliyokuwa zawadi kwetu sisi, akatuzawadia Allah subhanahu wa ta'ala, nayo neema hiyo ni neema ya macho. Allah subhanahu wa ta'ala yasema kwenye Qur'an, qul, sema, huwa alladhi ansha'akum, yeye ndiye aliyewaumba tangu mwanzo, waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida, kisha akawajalia muwe na masikizi na muwe na macho ya kuona, wal af'ida, na vifua, lakini qalilan ma tashkurun, ni wachache wenye kushukuru neema hiyo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala ta'ala fi ma'ridhi fi tadhkiri bihadhihi an-ni'ma, Allah subhanahu wa ta'ala akasema tena katika kuidhihirisha neema kama hii, alam naj'al lahu ainain, je, hatukumjalia mwanadamu huyu muislamu huyu macho mawili? Wa idha adhuma thawabu man ibtuliya bil'ama fasabara wahtasaba al-ajra fi dhalik, ingawa thawabu ya mwenye kupewa mtihani ya macho, Allah subhanahu wa ta'ala akakupa mtihani wa upofu akakukosesha katika neema hii, ukasubiri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukatarajia malipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni makubwa sana. Tumesema sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyopokea Anas, Anas asema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nilimsikia Mtume sallam akisema katika hadithi al-Qudsi, qala Allah ta'ala idha btalaitu abdi bihabibatayhi fasabara awadtuhu minhum aljanna. Tumesema sallallahu alaihi wasallam kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuwasema atakapomuonja mja wake kwa mitihani miwili hii, atakapomuonja mja wake bihabibataihi, kwa kumpokonya na kumkosesha vipenzi viwili ambao ni macho, fasabara, mtu huyo akasubiri kwa ajili ya Allah, awadtuhu minhuma aljanna. Mtume sallam kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atampa badili ya kumkosesha macho hayo janna. Kwa hivyo kwa yoyote ambaye ana mtihani, Allah subhanahu wa ta'ala amemkosesha neema kama hii ya macho, awe na subra ndani yake na akitarajia malipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama atampa janna. Samahuma habibatayhi, Allah subhanahu wa ta'ala ameita macho mawili habibatayhi, vipenzi viwili, katika neema kubwa ya mwanadamu, katika neema kubwa ya Muislamu aliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lamma kana albasar yanfudhu biatharihi ila alqalb wa yu'athiru fi safaihi jaa ash-shar'u bilhath. Ndugu yangu Muislam, Ilipokuwa macho yanapenya athari yake katika moyo, kwa sababu jicho ndio wasila mkubwa wa moyo. Moyo kabla haujafanya kitu, kwanza ni lile jicho linapeleka habari kwenye moyo. Kwa hivyo ilipokuwa macho ndiyo inapenya athari yake kwenye moyo, na athari yake ya kuona mwanadamu kama yule, ya kutizama, ikaja sheria katika dini ya Kiislam bilhathi ala ghadhihi min alharam, azuie macho yake na kuangalia haramu. Ikaja sheria Waislam wazuie, waweke macho yao chini na kuangalia haram. Qala Allahu ta'ala, qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum in kunna mu'minin. Allahumma ij'alna minhum. Ikiwa sisi kweli ni waumini haqqan, an yaghuddu absarahum. Allah subhanahu wa ta'ala wanasema waambie waumini yaghuddu absarahum, amwambia mtume awambie waumini wa kiume, waislamu wa kiume wainamishe macho yao, wayahfadhu furujahum, na wahifadhi uchi zao, wasisipeleke isipokuwa palipo na halali kwa wao. Na hii yatosha kwamba huwezi kuhifadhi uchi wako ikiwa huwezi kuhifadhi macho yako na kuangalia haramu. Qul lilmu'minina yaghuddu, macho ndio atakupeleka wewe kuhifadhi uchi wako, na ukiangalia haram macho ndio atakupeleka wewe katika zinaa ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Ibn Kathir, hadha al-amru min Allah ta'ala liibadatihi, hii ni amri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake, an yaghuddu min absarihim amma harrama alaihim, wainamishe macho yao, wafumbe macho yao na kutotizama haramu. Fala yandhuru, Muislamu asitizame illa ma baha lahum min an-nadhari ilayhi, isipokuwa zile zilizo halali kutizamwa. Asitizame kila kitu cha kutizama. Allah amekupa neema, basi na wewe ukawa ni mwenye kuangalia kila kitu. La, atakana atizame yaliyo halali kwake kuyatizama. Wa an yaghuddu absarahum anil maharim, na wainamishe, waondoshe macho yao wanapoona haram. Fa in ittafaka an waka'a albasar ala muharramin, ikiwa jicho kwa bahati mbaya litashtukizia limeangalia jambo la haramu, min ghairi alqasdi, bila kukusudia, jicho ghafla likaona haram bila ya kukusudia, basi faliyasrif basarahu anhu sari'an, atakana mtu huyo aondoshe macho yake kwa haraka sana. Imetokezea jicho lako limeona haram bila ya kukusudia, ondosha pale pale macho yako. Fa an Jabirin radhiyallahu anhu qal sa'altu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam an nadhari alfujaa. Jabir radhiyallahu anhu asema nilimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusu kutizama kwa ghafla. Umetizama haram lakini ghafla hukukusudia. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema Jabir, fa amarani an asrifa basari, akaniamrisha Mtume niondoshe jicho langu. Tofauti waliyadhu billah, baadhi yetu unapokuwa umeangalia wewe haram na wengine hawajaiona haramu ile, basi wewe utahakikisha kila mmoja ametizama, utawashtua na kueleza kwa lugha yako utakayoeleza, kama wapitwa, kama angalia neema za Allah, kama angalia hivi, ili watu wote waangalie yale ambayo kwamba ni haramu kuangaliwa. Jabir asema nimeangalia fujaa, ghafla, sikukusudia ya Rasulullah, nifanyeje? Hakumwambia angalia, kama vile tunavyosema baadhi yetu, ukiangalia angalia tena, sio maneno ya Kiislamu, bali aliambiwa aondoshe macho yake tena haraka sana. Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li Ali, ya Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, la tutbi'i an-nadhrata an-nadhra fa innama laka al-ula wa laysat laka al-akhirah. Alimwambia Ali radhiyallahu anhu Mtume sallallahu alaihi wasallam, ewe Ali, usifuatize kutizama na kutizama, usifuatishe kutizama na kutizama, hakika lako jicho lako ni lile la kwanza tu, lakini la pili umekusudia. Kwa hivyo umeona haramu ghafla, ondosha macho yako. Utakaporegesha tena, utakapoangalia tena, fa innama laka alula, lile la kwanza huandikiwi dhambi, lile la kwanza sio lako, umeona ghafla, lakini walaysat laka alakhira, lile la pili umekusudia kutizama na kuendelea kutizama. Ndugu yangu Islam, miongoni mwa maslahi ya mtu kufumba jicho lake na kuangalia haramu, inna ghadha albasar yurithu nuran fil qalbi, kufumba jicho na kuangalia haramu, kutoangalia mahasini an-nisa, mojawapo yurithu nuran fil qalbi, inarithisha, yani inakupelekea kupata nuru kwenye moyo wako.
Wanshirahan fi sadri, inakupa ukunjufu kwenye kifua chako. Wa saadatan fi nafsi, inakupa furaha kwenye moyo. Kinyume chake sasa, umeangalia haramu, utasikia dhiki kwenye moyo wako, hutokuwa na raha kwenye moyo wako. Ndio kinyume chake. Ndio ukaona Allah subhanahu wa ta'ala kama anavyosema Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala alipowakataza Waislamu wa kiume na wa kike wainamishe macho yao wasiangalie haramu, baada ya hapo aya iliyofuata inasema nini? Allahu nuru samawati wal ard, kwamba hii ni dalili ya tosha kwamba nyoyo inakuwa na nuru utakapoweka macho yako chini, nyoyo inakuwa na nuru utakapoacha kuangalia yaliyo haramu. Kwa maneno ya Ibn al-Qayyim kwamba baada qul lilmu'minina wa qul lilmu'minati, mbele ya katika hiyo sura utaona Allah subhanahu wa ta'ala sema Allah nuru samawati wal ard, nuru haikai popote, haingii kwenye moyo wowote isipokuwa katika moyo una mwangaza wa Allah subhanahu wa ta'ala, yuinamisha macho yake na kuangalia haram. Miongoni mwa dua za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyopokewa na Abu Daud, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maombi yake, Allahumma inni a'udhu bika min sharri sam'i wa min sharri basari. Mtume sallallahu alaihi wasallam huyu ni Rasulullah, mimi na wewe tufanyeje? Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ajilinda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na shari ya masikizi na shari ya macho yake kuangalia haram na kusikiza haram, kaifu mimi na wewe? Afdalul khalqi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na yuamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, wa innal abda almuwaffaqa man yatadharra'u ila rabbih wa maulah, mja aliyafikiwa, mja aliyefanikiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni yule mwenye kunyenyekea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, bi an yahfadha alayhi sam'ahu wa basarahu wa qalbahu anil haram. Allah subhanahu wa ta'ala amuhifadhie macho yake asiangalie haram, masikizi yake asisikize haram, wa qalbahu, na moyo wake usiwaze mambo ya haram. Fa an Umamata al-Bahili radhiyallahu anhu, Umama sema siku moja, anna fatan shaban ata nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuja barobaro mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kijana akamwambia, ya Rasulullah, idhan li bizina, ya Rasulullah, nipe ruhusa ni kazini. Aomba ruhusa gani? Ya kwenda kufanya zinaa. Faghadhiba sahaba, masahaba wakakasirika, ataka ruhusa gani mbele ya Rasulullah? Wakamkemea na kutaka kumpiga. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ma, acheni. Akasongea Mtume sallallahu alaihi wasallam, akakaa karibu na ule kijana, akamwambia afatarallahu, katika riwaya nyingine atuhibbuhu li ummik, je, wapenda kuzini na mamako? Je, waonaje kiwa mamako ni mwenye kuziniwa, utakuwa katika hali gani? Utaridhika? Yule kijana akamwambia, la ya Rasulullah, sipendi. Afatarallahu libnatik, je, binti yako ikiwa ni mwenye kuziniwa, kuzini naye utakubali? Akasema la ya Rasulullah. Akamtajia li ukhtik, je, kama ni dadako? Akakataa, la ya Rasulullah. Akamtajia li ammatik, je, kama ni shangazi yako? Akakataa. Kisha akamwambia li khalatik, mamako mdogo, wasemaje kuzini naye? Akamwambia la ya Rasulullah. Katika riwaya nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia jambo ambalo kwamba huliridhii kwenye nafsi yako, vipi waliridhia kwa mwenzako? Wewe huridhii mamako wala dadako wala binti yako, lakini mbona waridhia mama za watu na dada za watu na binti za watu? Yule unayezini naye ni binti ya mtu, yule unayezini naye ni khalati yake mtu, yule unayezini naye ni mamake mtu. Yale ambayo wewe huyaridhii, vipi utamfanyia ndugu yako Muislamu? Mtume sallallahu alayhi wasallam, kijana huyu alipoona katika hali hii, akamuweka mkono juu ya kifua chake, akamwambia ya Rab, Allahumma ighfir dhanba wa tahhir qalba wa hassin farja. Ya Rabbi tahhir qalba, safishe moyo wake. Moyo hauna nur, moyo umejaa giza. Kisha ukimsafisha katika na madhambi na umsafishe moyo wake, wa hassin farjahu, na umuhifadhi uchi wake, asiupeleke isipokuwa mahali palipo halali. Yukhbiruna Rabbuna subhanahu wa ta'ala biannahu idha salaba 'anil 'abdi hadhihi an-ni'ma ala wa hiya ni'matu al-basar. Allah subhanahu wa ta'ala yuatueleza kwenye Qur'an, je, atakapokupokonya neema hii, neema ya macho, yuko mwingine atakayekupa neema kama hii ndugu yangu Muislam? Allah subhanahu wa ta'ala yasema kwenye Qur'an, qul araaitum, qul, sema ewe Muhammad kuambia hao, araaitum, muonaje, in akhadha Allahu sam'akum, Allah akiwapokonya macho yenu, sam'akum, masikizi yenu, wa absarakum, na macho yenu, wa khatama ala qulubikum, akapiga muhuri, akatia vizibo kwenye moyo wenu, hakuingii kitu hapo. Alafu akuuliza man ilahun ghairu Allah, Man ilahun ghairu Allah yatikum bih, yuko Mungu mwingine, yuko Mola mwingine asiyekuwa Allah atawaregeshea? Allah ameyapokonya masikizi, macho, vifua, amepiga vizibao ndani yake hapa, meziba kila kitu, hakuingii kitu hapa. Kisha jiulize, nani atakayewaletea baada ya Allah kuwapokonya? Yuko? Ndugu yangu Islam, bila shaka walijua swali hilo, hakuna zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Albasar, qala al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala, albasar huwa albawabatu alkubra ila alqalb, macho ndiyo geti kubwa ya moyo. Huu moyo kabla haujawaza na kufikiria kufanya, macho yake ndiyo bawaba, ndiyo geti kubwa iliyofanya mawasiliano na moyo wake. Waqala Mujahidun rahimahullahu ta'ala, ghadhu albasar an maharimi llah yurithu hubba Allah. Kufumba macho, inamisha macho yako usiangalie haram, hukupelekea kupata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nuru iko ndani ya moyo, kwa nini usipate mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ndio ukaona katika hadithi al-Qudusi, Allah akiwapenda waja, kuntu sam'ahu, Allah huwapelekea masikizi yao kusikiza ya kheri, Allah huwafanya macho yao kuangalia ya kheri, Allah huwapelekea mpaka mikono yao na miguu yao kufanya ya kheri. Kwa nini? Allah amewapenda. Kwa hivyo katika kuinamisha jicho, ndugu yangu Muislamu, yurithu hubba Allah, inarithisha mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala ahadu salihin, kullama ghadha almuslim basarahu anil haram izdada al-imanu fi qalbihi wattasa'a an-nuru fi fuadihi fayantashiru an-nur ila jawarihi. Asema kullama ghadha almuslim basarahu anil haram, Muislamu kila anapoweza kujiweka mbali na kuangalia haram, kufumba jicho lake, kuepusha jicho lake na kuangalia haram, izdad imani, imani yake inazidi, imani inapanda kwenye moyo wake. Kisha wantasaa nur fi fuadi, inaenea mwangaza kwenye kifua chake. Imani imezidi, kifua kimejaa mwangaza, fayantashiru nur ila jawarihi. Baada ya hapo ule mwangaza mzima, nuru nzima inaenea kwenye mwili wake, mikono yake na miguu yake. Imeanza nini? Kwenye moyo wake, kisha kwenye kifua, mpaka ikaingia kwenye mwili wake mzima. Ndugu yangu Islam, mata satattaqillah wa anta qad balaghta min alkibari itiya. Mpaka lini ndugu yangu Muislam wewe utaendelea kumuasi Allah? Mpaka lini utamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala? Hapo ulipofika min alkibari itiya, umefika uzee, umefika utu uzima, bado tu uangalie ya haram. Ibn al-arba'in, ibn al-khamsin, bado wataka kuangalia haram. Vipi Allah atakupa taufik kwenye mambo yako, atakupa taufik kwa watoto wako, ili bado wewe waangalie yaliyomuudhi Allah subhanahu wa ta'ala, yaliyo haram. Na miongoni mwa fadhila kubwa ya siku ya kiyama, mtu atakapozuia jicho lake na kuangalia haram, fadhila kubwa atakayopata mbele ya Allah ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, idhmanu li sittan min anfusikum adhmanu lakumul janna, nipeni dhamana na mimi nitawapa dhamana ya kuingia peponi. Chukua dhamana. Mtume amechukua dhamana, yule atakayempa dhamana juu ya mambo sita, Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam naye amechukua dhamana ya kumtia katika pepo ya Allah. Katika mambo sita Mtume akasema, waghuddu absarakum, inamisheni macho yenu katika sita. Kwa hivyo amechukua dhamana, utakapoinamisha kuondosha kuangalia haram, naye amechukua dhamana ya kukutia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Miaka 40 30 iliyopita kulikuwa hakuna mambo ya simu haya, lakini maradhi makubwa ya kuangalia haramu yalipatikana. Watu walikuwa ni wagonjwa, wana maradhi ya kuangalia haramu, wakapata maradhi kwenye mioyo yao kwa sababu hawezi kuacha haramu. Ni msiba mkubwa huu. Je, huu wakati wetu ambao kwamba masimu yameenea itakuwa katika hali gani? Ikiwa wakati ya miaka 40 ya nyuma ilikuwa maradhi yako na simu hakuna, je, wakati huo ndugu yangu Muislam hali itakuwa namna gani? Waman lam ya'rif biwujidaniha arafaha inda faqdaniha, na yoyote asiyejua neema hii atakuja ijua baada imemponyoka neema kama hii. Hujui kama una neema ya Allah. Subiri pale upofu utakapokuingia, subiri pale macho hayana tena nuru, pale ndo utajua kwamba ulikuwa na neema kubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Ibn al-Jawzi rahimahullahu ta'ala fi kitabihi Dhammu al-Hawa, innama sabruka ni'matun min Allahi alayka, innama basaruka ni'matun min Allahi alayka fala ta'sihi bi ni'amihi. Ibn al-Jawzi rahimahullahu ta'ala sema, hakika macho yako, innama basaruk, hayo macho ulionayo, ni'matun min Allahi alayk, hiyo ni neema yatoka kwa Allah, basi fala ta'sihi bi ni'amihi, Usimuasi Allah kutumia neema zake. Allah kakupa neema ya mali, kakupa neema ya afya, kakupa neema ya macho, kakupa neema ya masikizi, ni neema hizo. Basi fala taasihi, usije ukamuasi Allah subhanahu wa ta'ala bini'amihi, kupitia neema zake. Qala ba'dhu salaf, idha aradta an ta'rifa ni'mata Allahi alayka faaghmidh aynaik. Ukitaka kuijua kwamba wewe una neema ya Allah iliyo kubwa ya macho, hebu fumba macho yako kisha angalia uona nini mbele. Hapo ndo utajua una neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Utakwenda wapi? Utaijua njia ya kwenda, utajua pale unapokwenda. Fumba macho yako kisha angalia unachokiona mbele ni nini. Bila shaka hapo ndo utajua alhamdulillah walaka alhamdu ya Rab, kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema kama hii. Wa mimma yu'inu ala ghadhi albasar, ndugu yangu Islam, mambo yanayompelekea mtu kuweza kusaidika na kutoangalia haramu, kufumba jicho lake kutoangalia haram, yatamsaidia mambo haya. Miongoni mwayo al-ikhlasu liibadati subhanahu wa ta'ala, ni kumfanyia Allah ibada yake kwa ikhlas. Kila ibada unaifanya ifanye kumkusudia Allah peke yake. Basi mwingine atakayeona atakayetafuta ni yeye, lakini innamal a'malu binniyat, wewe mkusudie tu hii ninalofanya, sadaka hii, khairi hii, jambo hili nafanya lillahi tabaraka wa taala. Wabidhalika hafidha Allahu Yusuf. Ikhlas ndio ilimpelekea Allah akamuhifadhi Nabii Allah Yusuf pale aliposema kadhalika linasrifa anhu sua walfahsha innahu min ibadina almukhlasin. Allah alimuhifadhi na machafu na maovu. Kwa nini? Kwa sababu yeye alikuwa katika waja wake almukhlasin, waliokuwa na ikhlas wakifanya ibada kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa mimma yu'inu ala ghadhi albasar dawamu muraqabatin wastish'aru almushahada ya'lamu kha'inata al'ayun wama tukhfi as-sudur. Ni mtu kudumu katika hishma ya Allah subhanahu wa ta'ala, ujue Allah anakuona na uhisi kwamba Allah yuwakushuhudia lolote utakaolifanya, kwa sababu Allah ya'lamu kha'inata al-a'yun, Allah yuwajua kuhini kwa jicho. Ukakaa na mwenzako yuwapita, ukamrushia mwenzako jicho kwamba mwangalie huyo au muona huyo, basi Allah yuwajua khiana ya macho. Tena wama tukhfi sudur, isitoshe macho tu na vile ambavyo vimeshikamana vimefichana katika vifua vya Muislamu. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, wa mimma yu'inu ala ghadhi albasar, jambo litakalokusaidia ili uepushe jicho lako na mambo ya haram, albu'du fi hududi almustata', kukaa mbali katika mipaka mambo ambayo kwamba yawezekana kuyafanya, anil amakini, katika sehemu allati yakhtalitu fiha arrijal bin nisa, kujiepusha katika sehemu hizo, sehemu za mchanganyiko wanaume na wanawake, la siyama alaswaq, hasa hasa kwenye masoko. Hujaambiwa usiende sokoni, lakini jiepushe ikiwa huna dharura ya kutoka. Kaa kwa ajili ya Allah msikitini, kaa kwa mahali ambapo kwamba hutoona haramu, kwa sababu bila shaka utakapoingia kwenye mambo ya waliochanganyika wanawake na wanaume, bila shaka pale kutakuwa na fitna. Faman qaraba alfitna ba'udat anhu salama, kama qala ahlul ilm. Maulama wasema yoyote atakayekurubia fitna, sio kuifanya. Man qaraba alfitna, umekurubia tu mahali pa fitna, basi ba'udat anhu salama, amani salama yako inakuwa mbali, hauna salama mahali pale, salama inakuwa mbali. Kwa sababu gani? Umeikurubia fitna. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, ikiwa waweza kujiepusha, hasa tumefunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ukamuona mtu yuwazunguka, hana analolitafuta, hana lililomtoa ndani ya nyumba, basi ni kuingia katika sehemu za watu wamechanganyikana wake na waume, sehemu katika za kuangalia haram, na yeye huku ana tasbihi, basi istihza, anaangalia kisha anaivuta tasbihi. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, kama hujui ni neema ya Allah, subiri pale itakapokuondokea uweze kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Istihdharu anna hadha albasar ni'matun min Allah alayk, miongoni mwa sababu ya kukufanya wewe ukaepukana na ghadhul basar, kuangalia ayo haram, ni kujua kwamba hiyo neema yatoka kwa Allah. Bi anna alladhi amlaka bihadhihi an-ni'ma, yule aliyemiliki neema hiyo akakupa, qadirun, ana uwezo ala an yuslibaha ilayka, ala an yuslibaha minka, ana uwezo pia kukupokonya. Ujue hiyo neema, itumie unavyotaka wewe, ifanye unavyotaka. Utafanya nini tena? Utakuwa na jeuri na kibri, mwantakia nini?
Mali yangu mwenyewe, macho yangu mwenyewe. Naam, itumie, lakini jua tu yule aliyekupa neema hiyo ana uwezo wa kukupokonya. Yastakhfuna minan nas wala yastakhfuna min Allah, fallahu ahaqu an takhshawhu. Wewe wajificha kwa watu, wewe waogopa watu wasikuone, huogopi Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndiye mwenye haki ya kuogopewa, wamwogopa mwanadamu, hujui kama Allah subhanahu wa ta'ala yukutizama. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, wa mimma yu'inu ala ghadhi albasar an tukthira min as-sawm, kithirisha kufunga sana, litakusaidia katika kuangalia haram. Qala sallallahu alayhi wasallam, ya ma'shara ash-shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, aliyekuwa na uwezo katika nyinyi, albaa uwezo wa kimwili, albaa uwezo wa kulisha, albaa uwezo wa kumweka yule mwanamke, basi faliyatazawaj, aowe. Kwa nini ukioa? Fa innahu aghadhu albasar, unahifadhika jicho lako na kuangalia haram. Na utakapomwona mtu kaoa na bado jicho lake laangalia haram, hajakuwa na qanaa na halali yake, hajakinai na halali yake. Fa innahu, hakika kuoa inapatikana wewe kuhifadhi jicho lako na haram, wa ahsanu lilfarj, na kuhifadhi uchi wako. Waman lam yastati fa alayhi bisawm, asiyeweza kuoa basi ajilazimishe na kufunga, yatakuepuka katika mambo ya kuangalia haram. Qala rajulun liljunaidi bima asta'inu ala ghadhi albasar, alimuuliza Junaid rahimahullah, jambo gani litanisaidia mimi kutoangalia haram, kuinamisha mambo ya jicho langu katika mambo ya haram? Akamwambia faqal biilmik anna nadhara Allahi ilayka asbaku min nadharika ila almandhuri ilayk, ujue tu kwamba jicho la Allah limekutangulia kukuona kabla wewe hujatoa jicho lako kuangalia kile utakachokiangalia. Jua kwanza, wewe si watakaangalia kitu fulani, watakaangalia haramu fulani, watakaangalia jambo fulani, basi kabla hujaliangalia jua jicho la Allah lishatangulia, asbaq, limekutangulia. Kama wewe ulishinda, basi wao likesha. Allah subhanahu wa ta'ala ashakutangulia kukuangalia kabla wewe hujainua jicho lako. Ndugu zangu Waislamu, ndio katika Uislamu nuhina an naqifa inda alistidhani amama albab, tumekatazwa tunapobisha katika majumba kusimama katikati ya mlango. Sio katika mafundisho. Mtu akienda akibisha nyumba ya mtu, mlango wa mtu, ofisi ya mtu, basi usimama katikati ya mlango kungoja kufunguliwa, sio mafundisho. Mtume sallallahu alaihi wasallam qala lirajulin, alimwambia bwana mmoja, istaadhana, alibisha kwake yeye nyumbani, wa waqafa amama babi beiti, akasimama katikati ya nyumba yake, katikati ya mlango. Akamwambia Mtume, qif yaminan au shimalan, simama upande wa kulia au wa kushoto. Kisha akampa sababu, fa innamal istidhanu minan nadhari, kwa sababu kubisha yote kunategemea nini? Na kutizama ndani. Kule kutizama sasa, hujui yule anayekuja kukufungulia yuko katika hali gani. Ndio ataka avae vizuri, ataka ajistiri vizuri, ataka ajitande vizuri, afungue mlango ule. Wewe tayari ushachungulia pale, uko katikati. Kwa hivyo katika mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukibisha nyumba ya mtu yaminan au shimalan, simama kulia au kushoto, gonga mlango wake, bofa kengele yake, kisha simama upande wa kulia au kushoto. Ndivyo alivyotufundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullahi wa kafa wassalatu wassalam ala nabiyil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi ulul fadli wal wafa. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu zangu Waislamu, kana rajulan kabira sinni. Angalia neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kulikuwa na mzee mmoja amefika miaka 70. Alikuja hospitali akawa yuaumwa mzee huyu. Alipofika daktari akamwambia, wewe wahitaji oxygen, ana shida ya kupumua, kwa hivyo itabidi hapa uwekewe oxygen na ni pesa fulani fulani fulani. Kisha daktari akatoka, akirudi akamwona ule mzee yualia sana, tena bukaan shadidan, alia kilio cha kisawasawa. Daktari akamuuliza, mbona walia? Ikiwa huna pesa mimi nitakulipia, ikiwa ni kidogo nitakuongezea, na kama huna nitakulipia, lakini lazima hapo uwekewe oxygen kwa sababu una shida ya kupumua. Huyo mzee akamwambia, wallahi linaloniliza hata sio pesa, linaloniliza sio hilo. Haya, ni lipi linalokuliza? Akasema, wallah mimi nina umri wa miaka 70, atanafasu, navuta pumzi ya Allah subhanahu wa ta'ala majanan, bure. Leo nailipia pumzi. Allahu akbar. Angalia neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Miaka 70 wewe umevuta pumzi ya Allah bure, Hakuna aliyekulipisha. Leo umefikia wakati 70 na huyu mzee walia miaka 70, neema ya Allah nimeivuta bila ya malipo yoyote. Leo imefikia wakati walipa. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, neema za Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma lakal hamd, shukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala. Kimaliza khutba hii, maasiya na madhara ya mtu kuangalia haramu yanayompelekea mtu kupata maasi haya na madhara hatari ya mtu kuangalia mambo yaliyo ya haramu. Wewe ukakesha ukakaa na simu zako ukaangalia yaliyo haramu tu, au ukakaa mahali wajua hapa mimi lazima nitaona tu. Basi jambo la kwanza, tahrimu linsana liilman nafi', humnyima mtu ilmu yenye manufaa. Moyo wake umekuwa mweusi, ilmu ya manufaa itaingia wapi? Moyo umefanya weusi kwa kuangalia haramu, hauna nuru kwenye moyo wako. Vipi ilmu ya manufaa itakaa kwenye moyo wako? Kwa hivyo ni jambo humpelekea mtu kukosa ilmu yenye manufaa, hashiki kitu, haelewi kitu. Kwa nini? Kwa sababu ana madhambi ya siri. Anapokuwa mbele za watu yeye ndiye mchaji Mungu, utamuona mashallah, ngoja apate kidogo tu faragha kidogo tu, basi ndiye anayemuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili au jambo madhara yanayompelekea mtu kuangalia yaliyo haram, annaha tahrimu almutaallima barakata ilmi, inamnyima yule aliyejifundisha ilmu baraka ya elimu alionayo. Matendo yake sio matendo ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu gani? Ana ya haramu yatizama, kasoma lakini hana athar katika ilmu yake, hana athar katika ile ilmu Allah aliyompa. Kwa nini? Kwa sababu ana mambo ya haram, yuangalia yaliyo haram, humpelekea akakosa baraka ya ilmu alionayo, hana taufik na hana baraka ndani yake, na amekosa paka matendo mema ya Allah subhanahu wa ta'ala, hana athar katika ilmu yake. Sababu nyingine, tudhifu al-abda an ta'ati Allah, humpelekea mtu akawa dhaifu katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar. Mwangalie mtu aliyekesha usiku kuangalia haram, fajiri ataweza? Mwangalie mtu aliyekesha usiku kuangalia haram, ataweza kusimama rakaa mbili kusali qiyamul layl? Kwa sababu amekesha katika mambo ya haram. Haram humpelekea mtu akawa dhaifu katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe ukitajiwa mambo ya dini, ukitajiwa mambo ya kutoa, ukitajiwa mambo ya kheri, kwako wewe ni mzito. Kwanza hata huna haja nayo, saa yote wewe umekesha na kushinda na kukaa katika mambo ya haram. Sababu nyingine, annaha taj'alu ar-rajula al-mutazawwija ghaira qani'in bil halal, kuangalia haram inampelekea mume aliyeoa ghaira qani, kukosa kukinai na mkewe wa halal. Manake akimuona huyo asema alikuwa wapi nilipokuwa natafuta wa kuoa mimi, sikumuona huyu. Akimuona yule, yule amepungukiwa na hivi, ilikuwa nataka hivi. Akimuona yule ashaoa yeye, yeye bado yuwatizama haram, humpelekea kukosa kukinai na halali alionayo ndani ya nyumba. Kwa sababu gani? Yuangalia haram. Kila anachoona atatoa kasoro au atasifu, atasifu hapa, atatoa kasoro hapa, na aliye naye halali yuko ndani ya nyumba. Inampelekea mtu, ndugu yangu Muislam aliyeoa, kukosa kukinai na halali yake kwa kuangalia haram. Sababu ya mwisho, taakhuru shababa ani zawaj fatajiduhu jawaza 30 wadaa wa ma'a dhalika la raghabata lahu fi zawaj, kuwapelekea vijana kuchelewa kuoa. Hii ni miongoni mwa sababu ya vijana kuangalia haramu. Kijana amefika miaka 30, hana hata hamu ya kuoa, wala hana fikra ya kuoa, wala hajazungumzia jambo la kuoa. Yeye ashaona haramu, ashaona mahasini nisa, mapambo ya wanawake, amekesha na kuangalia mambo ya haramu. Kwa hivyo ni miongoni mwa sababu, ndugu yangu Islam, huwapelekea vijana wakawa wazito kuoa, wakachelewa kuoa, wakaathirika na kuoa. Shafika miaka 30 hujamsikia. Na wewe baba una kijana kama huyo, hujawahi kumuuliza, mwanangu umefika umri huu sijakusikia hata siku moja kama baba na mimi nitaka kuoa, baba nitafutie mke, na wewe hujajiuliza. Miaka 30 inasongea. Na kwa hivyo ndugu yangu Islam, hizi ni miongoni mwa sababu humpelekea mtu kuangalia haram, basi akapata madhara kama haya na maasi kama haya. Allahumma asturna bisitrik wa afina bi'afik.
ثم صلوا على ما أمركم بالصلاة والسلام، فقال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم اجعلنا من السعداء المقبولين ولا تجعلنا من الأشقياء المطرودين. اللهم إنك رحيم فارحمنا، اللهم إنك غفور فاغفر لنا، اللهم إنك كريم فأكرمنا، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أجرنا من النار سالمين، اللهم أجرنا من النار سالمين وأدخلنا الجنة آمنين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خيرا من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم استرنا بسترك، اللهم استرنا بسترك، اللهم استرنا بسترك، اللهم عافينا بعفوك برحمتك يا أرحم الراحمين. قوموا إلى صلاتكم.